RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Tumeona umetumia mbinu hii ya mobile court na imeleta mafanikio, na asili yake unatuambia ni wewe mwenyewe ambayo uligundua baada ya kuliona tatizo hili. Sasa ni wakina nani ambao unakuwa nao wakati unakwenda kule vijijini ukiwa katika mobile court?
Ambao tunakuwa nao tukienda kule vijijini, kwanza kabisa kule mtendaji wa kata anajulishwa kwamba kuna zoezi linakuja kuendelea katika kata. Alafu pia mtendaji wa kijiji naye anajulishwa kwamba kuna zoezi litakuja kuendelea katika kata yake, katika kijiji chake. Lakini wakati huo huo pia katibu tarafa anakuwa anajua. Alafu pia mwalimu wa shule, mwalimu mkuu anakuwa anajua kwamba leo tunakuja kudili na watu watoro, pia na wale waliosababisha ujauzito kwa watoto wetu, nalo linakuja kufanyika. Kwa hiyo tunastukiza kwa mtindo huo. Lakini wanaokuwepo kwenye safari anakuwa hakimu na karani wake na hakimu mwingine na karani wake. Kama wanakwenda kata tofauti, kila watu na gari lao, wanakuwa wako vizuri, wanapewa gari, wanabeba vitendea kazi vyao vile vya kisheria, vya kimahakama, wanakwenda wanafanya hiyo kazi, wanarudi. Wakisharudi wanaendelea na taratibu zao za kimahakama. Lakini wakati huo ndani lazima tuwape sapoti ya ulinzi, kwa maana ya kazi ni kazi sio rahisi, sababu unaenda kudili na watu wasiopungua 10, 15, 20. Kwa hiyo lazima tunawekea na ulinzi kidogo, vyombo vya kiusalama, ili kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kwa maana ya ulinzi.
Sasa tutazame matokeo ya mafanikio ya mobile court kwa ujumla.
Kwanza mimba kwa watoto wa kike kwa namna moja au nyingine at least sasa hivi zimepungua. Mwezi huu sijapata taarifa ya ujauzito, ijapokuwa walipimwa hivi karibuni, sijapata taarifa yoyote kwamba watoto wamepata ujauzito na mambo mengine. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, watoto wengi wamerudi shule. Mfano katika wengine kwa kusikia tu kwamba kuna mobile court wamerudi shuleni. Mfano shule ya sekondari ya Marumba ambayo ndio imeathirika zaidi, ndio kilichonifanya mpaka nifikirie kwamba tuanzishe hata hiyo mobile court. Baada ya kuona watoto karibu 30 shule ya kata ya Mbati, watoto hao wameacha shule. Wengine wapo kwenye masuala ya barabara, kutengeneza barabara, wengine wapo kwenye masuala ya, wengine wameacha wameenda kwa ushonaji, wengine wameenda kwenye garage, wengine wameenda hapo. Kwa baada ya kuona ile orodha watu 30 katika ile kata, kwa kweli iliniuma. Iliniuma kwa sababu nikasema kwamba kama hali ikiendelea hivi, maana yake ni kwamba wilaya ya Tunduru itaendelea kuwa nyuma kielimu. Kwa hiyo nikasema kwamba nifanye hilo swala. Kwa hiyo na kata nyingine ambayo ya Mbati. Sasa kata ya Mbati na kata ya Marumba ndio zilikuwa zimeathirika zaidi kwa upande wa sekondari. Kwa hiyo kata ya Mbati kulikuwa na watoto 30 walikuwa wameacha shule. Lakini mpaka hivi sasa watoto karibu 20 wamerudi shule na wanaendelea kurudi shule. Wengine walikuwa wako Dar es Salaam, wengine walikuwa wako Zanzibar, wengine wako wanarudi. Mzazi mwingine anasema mimi msinichukulie hatua zozote, nisiende kufyatua tofali wala msinifunge miezi miwili. Mimi naomba ninaenda kumleta huyu kijana wangu kesho tu. Mtu yuko Dar es Salaam, unaposema unamleta leo leo ni jambo ambalo sio sawa. Kwa hiyo tulijitahidi sana kuchukua hatua. Lakini wakati huo kata ya Marumba yenyewe watoto karibu 26 walikuwa wameacha, lakini kwa sasa mpaka kwa taarifa nilizonazo karibu watoto 15 mpaka 20 walikuwa wamesharudi shule. Kwa hiyo kwa namna moja imetusaidia, na hivyo kwa kusikia tu kata zingine, kata kama Nakapanya, kata kama Lukumbule wamerudi shule kutokana na kusikia tu kwamba huku wameanza kuwachukulia hatua wanafunzi, wameanza kuwachukulia hatua wanafunzi na wazazi wao, hasa wazazi wao ambao watoto wao wameacha shule. Utakuta mzazi mtoto yuko naye nyumbani, analala hapo, anakula hapo, na anamtuma nenda shambani kang'oe visiki kwenye shamba lile kwa ajili ya kupanda mahindi au mpunga, alafu baadaye anakuwa naye jioni na anamtuma kwenye shughuli mbalimbali. Shuleni haendi tena, anasema mtoto hataki kwenda shule. Kwa hiyo ndio maana tunafikia hatua tunamchukulia hatua mzazi. Mwisho wa siku mzazi ndio anayekuja anawajibika kumpeleka mtoto wake shule. Wako watoto wengine ni wabishi tu automatically. Hata ukimpeleka shule kesho anarudi. Kwa hao tunachukua jukumu la kuwapa elimu kupitia waratibu elimu kata. Wanaenda wanatoa elimu, wakishatoa elimu basi wanatusaidia kwa maana watoto wanarudi shule. Kama ikishindikana kabisa ndio tunaendelea tena na hiyo zoezi letu la mobile court.
Tumetazama katika wilaya ya Tunduru, tumezungumza mengi na mkuu wa wilaya hii kuhusiana na tatizo la mimba na hatua alizozichukua mpaka hapa tulipofikia. Mimi nashukuru sana kwa utulivu wako kwa kuendelea kuitazama RUVUMA TV Online.
Naitwa Shehani Mzaina, endelea kufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia katika blog yetu kwa habari mbalimbali ambayo si nyingine isipokuwa ni Ruvuma Habari.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.